Mbaya, unatamani hata ujivike kitanzi, nguo ulovaa inakupwaya, upo gizani huoni nuru ya mapenzi. Subira, usilie, usije stress, una mtoto tumboni, ino dunia dada we, mengi yanaumiza ila ficha moyoni, ugomvi kutwa mikwara imefika unaletewa wakeweza nyumbani, pole mwana mkiwa hata hali mbaya, unatamani hata ujivike kitanzi, nguo ulovaa inakupwaya, upo gizani huoni nuru ya mapenzi. Subira, usilie, usije stress, una mtoto tumboni, ino dunia dada we. Ni dhahiri umechoka, amekufika shingoni eh. Mjomba naye ndo tegemeo lilobaki, ila anajali pesa tu, hakujali madarasa yaliyobaki na yakakuwezesha tu. Yeah. Atabadilika tu pole pole, atabadilika tu pole pole.
Shem. Vipi Shem? Uko salama? Haya. Pole.
Ase, unawaza cha nini? Mwenzako anawaza atakipata lini? Tena mwenzako alikuamini, asa ya nini ucheze shilingi choni? Mwanzo sulimona mbaya mbaya mbaya, leo kile unakopita haya haya haya, siri siyo siri tena, iko wazi, limetimia lilolipanga Mwenyezi. Hali mbaya, unatamani hata ujivike
Ah. Wakunyata.
Be?
kitanzi, nguo ulovaa inakupwaya,
Mambo vipi?
Poa.
upo gizani huoni nuru ya mapenzi.
Na bwana nimekuona Wakunyata. Habari yako?
Salama tusijiza kwako.
Ah, mimi buheri wa afya.
Eh.
Mtoto tumboni
Samahani Wakunyata.
Bila samani.
Sije kuona kama nakuingilia sana, ila tu ni nahitaji tu kuwa mmoja kati ya sehemu ya maisha yako. Sawa? Hivi Wakunyata, wewe una ndugu wewe?
Ndugu ninao kibao tu.
Sasa kinachokufanya wewe unaendelea kung'ang'ania na huyu jamaa juu ya haya mateso yote anayokupa ni kipi hasa?
amekufika shingoni,
Eh? Unajua nikijaribu kufikiria kwa makini, yani Wakunyata wewe kama sio mwanamke wa kwanza katika uumbaji wa Mungu, basi unaweza kuwa ni wa mwisho.
naye ndo tegemeo lilobaki, ila najali pesa,
Lakini sio hapa katikati, hapana.
yaliyobaki na yakakuwezesha tu.
Sasa hivi dunia, sasa hivi ulimwengu sasa hivi hakuna mwanamke anaishi kama wewe. Yaani mimi sikufichi, matukio unayopitia wewe, haki ya Mungu mimi sijawahi kujua kama kuna mwanamke anaweza kukuvumilia. Wewe unamkupa nini eh? Mbona mvumilia sana huyu jamaa juu ya mateso yote anayokupa? Kwa nini unakuwa hivyo? Unapata nini kwake yule? Eh? Labda nikushauri kitu eh? Kwa nini wewe usirudi nyumbani? Ukaachana na huyu bwana ukaenda tu nyumbani kutulia ukaanza na maisha yako mengine kabisa.
Nyumbani nilienda.
Mjomba naye ndo tegemeo lilobaki, ila anajali pesa tu.
Mtu meno kazi yake, ukaja mbele na nyuma, kilili mama kilili, kilili mama kilili, kilili mama. Haya, kulikoni? Utakimu anauza vyombo.
Mimi mjomba nimekuwa wanaume ananinyanyasa sana, nipiga asubuhi, mchana, jioni, kula kwenye kwa shida, kulala kwenye kwa shida. Hasa nimeamua tu bora nirudi.
Sasa nikwambie kitu mjomba, wewe bwana, wewe umeolewa na yule ni mumeo. Kuna uvumilivu kwenye ndoa, inatakiwa uvumilie. Eh bwana, mimi na shangazi yako tulivyooana tumevumilia mpaka umri huu wa uzee. Mungu si athumani. Eh bwana, shangazi yako ndo akafariki.
Kwanza mwanaume mwenyewe ulioniozesha minyata tu hivi, mimi mwenyewe hata sikumpenda yule mwanaume gani huyo.
Mama, naomba urudi kwa mumeo, sawa? Hapa nyumbani kwangu hamna nafasi. Bora ungekuja mwenyewe ningekusaidia, lakini una kiumbe wewe, una kifaranga tumboni. Rudi kwa mumeo, sitaki kukuona.
Ba mjomba, una hata huruma kweli, unaniambia nirudi na Alina anavyoninyanyasa vile.
Yule amekupa talaka wewe? Amekupa talaka? Hebu nenda kwa mumeo bwana. Kuwa mvumilivu wewe, kidogo tu unaanza kulialia, unadekadeka. Eh bwana. Nitakuja nje hapa nitaita watu, ondoka. Ondoka bwana, usije domo kijinga, beba mizigo yako ondoka. Nitulie mimi. Linaonekana domo tu linalia. Haya, unashindwa kuvumilia wewe. Ondoka bwana, usije mambo kijinga. Kwenda kwa mumeo. Toka, nitakata makofi wewe. Nitakata makofi, ondoka, sitaki kuona. Unashindwa kuwa mvumilivu wewe. Ndoa inahitaji uvumilivu. Eh bwana. Ndoa inahitaji uvumilivu. Hekima. Ndio muende mumeo. Wewe kitu kidogo tu unaanza kulialia, unarudi nyumbani ili iweje? Kakae na ndoa yako. Sisi tungekuwa tuvumilie, sasa tungekuwa tushaachana. Tushaachana. Mali mshangazi yako tu. Eh? Bahati mbaya yuko mbele za haki, lakini angekuwepo wewe mwenyewe ungeenjoy.
Mjomba kanirudisha tena, kaniambia nirudi huku huku.
Mimi na imani mjomba wako atakuwa aamini wala hajawahi kushuhudia juu ya haya mateso unayoyapata. Ila kama siku moja Mungu atambariki atapata nafasi ya kuja kuona unachofanyiwa hapa, hawezi kukubali hata chembe ukabaki kuwa hapa. Lakini pia nataka nikutoe wasiwasi Wakunyata, sawa? Mimi nipo hapa sio kwamba napendezewa najua na yale anayoyafanya. Lakini na imani ana haki kwako kwa sababu yule ni mmeo, siwezi kuwaingilia. Isipokuwa nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Wakunyata, ukiwa na shida na chochote, ukimueleza yule mmeo ndipo anapocharuka na kuwa chizi. Sasa mimi nakuomba, ukiwa na shida ya kupika, ukiwa unahitaji kufanya chochote kuhusu kula na nini, nigongee mlango pale. Sawa? Usiogope, kuwa na amani. Mimi ni kijana mwenzio, mimi ni kama ndugu yako. Sawa? Nitakupokea na nitakusikiliza kwa lolote. Wakunyata, hali yako inatakiwa unakula, inatakiwa mtu awe anakuangalia kwa umakini. Eh? Sio kwa hivi anapokufanyia. Mimi sipendezwi kabisa na hilo kitu. Sasa nakuomba ukiwa na shida yoyote usiogope. Njoo nigongee pale kwangu. Kama ni unga tutakula chochote nitakachobarikiwa mimi inshallah tutakula wote. Umenielewa mamangu?
Sawa, nimekuelewa.
Haya sawa. Ulikuwa unafanya fanya usafi eh?
Ah. Nilikuwa ninafagia fagia pale.
Ah. Haya mamangu, nashukuru, endelea mama.
Hakujali madarasa yaliyobaki
Ah.
Pole mama eh?
na yakakuwezesha tu.
Haya.
Yeah. Hali hali unatamani hata ujivike kitanzi, nguo ulovaa inakupwaya, upo gizani huoni nuru ya mapenzi. Subira au usilie, usije stress, una mtoto tumboni.
Yaani kwa maana akakufukuza.
Alinifukuza.
Mengi yanaumiza ila picha moyoni, ugomvi kutwa vikwara, imefika naletewa wakeweza nyumbani, ule mwana mkiwa ni dhahiri umechoka, amekufika shingoni. Mjomba naye ndo tegemeo lilobaki, ila anajali pesa tu, hakujali madarasa yaliyobaki na yakakuwezesha tu.
Ataacha, atabadilika tu pole pole, ataacha.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi sisiki chochote na familia yako. Lakini kwa mateso ya mwanamke nimeamua nisimame na roho yangu mimi naumia, nateseka. Kwa sababu mtoto kike ateseke kwa ndugu zake mpo. Ndugu zake mpo kabisa kibao mmejaa mjini. Mtoto kike anateseka. Basi kwa ina huruma hata kidogo tu ile huruma kile kiumbe kilicho tumboni. Huo sio ustaarabu unaofanyia, sio vizuri.
Baba, labda nikwambie bwana, bwana. Mimi mwenyewe leo inaniuma. Na nasikia tetesi tu huku kule, anaonewa, bwana, anapigwa, ananyanyaswa, naumia. Yule ndugu yangu. Tena labda nikwambie ni mjomba wake. Marehemu mama yake alipokufa, mimi ndo nikapewa nimlee. Kwa mimi ndo namlea, bwana, na wanasema mjomba mama, japo sina kijola wala dela wala sidiria. Sawa baba, mimi yule ni mjomba wangu, naumia kama ninavyomlea mwanangu. Sawa? Mimi nitakaa na familia, tutaongea hilo jambo, tutayamaliza. Wala hata usiwaze baba, sawa?
Sasa kama wewe ni mjomba wake kweli kabisa na dada yako ndio amekuachia hivi vitu, si ndio? Unakubalije akawa anateseka kiasi kile na ikiwa yeye ni mjamzito, bado sio na roho ya huruma? Ni mara ngapi nimeletewa malalamiko kuhusiana na huyo binti yako? Wewe mara ngapi unatetewa?
Tutayamaliza baba.
Tafuta muda nenda kakae. Kaa hata na ule mke wako basi ongea naye, mwambie awe mstaarabu. Hiyo mikombe yake ya miungo na kumsumbua sio vizuri mnavyofanya. Sio mimi leo inaniuma. Mimi leo inaniuma. Wanawake sina mtu wathamini, wanawake ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Kitu ambacho mkifahamu mwanamke yote unayemwona duniani ni Mungu wa pili, sina kwa kumthamini na kumjali. Tukifanya hivyo tunakuja kushukuru malaika hapa Mwenyezi Mungu anakuja kutupa laana, wote tutapoteana. Mimi nawaambieni. Sio kwa mateso ya hivyo bwana. Mnakuwaje lakini? Ndugu zake mpo kidogo rejea zangu tunaweza kumsaidia mtoto wake na kwa mateso kama hivyo.
Haya. Sawa baba, mimi nitamaliza, nitaongea naye, yataisha babangu, sawa eh? Nakuomba niwie radhi. Niwie radhi baba.
Fanye hivyo.
Niko chini ya matendeko yako, niwie radhi.
Mimi hapa sitoki kuja. Kwa mateso anayopitia mwanamke mimi sitoki kuja kwa sababu mimi naumia na nateseka. Na nikiamua mimi kufanya mambo yangu, nyie ndugu mwenye kunipa lawama kwa sababu yule mwenyewe cha pombe wenu. Mimi sio kama anamshinda namuweza vizuri na wote naweza nikamfanya.
Eh?
Mimi sipendi makelele yake kila siku anafuku. Mtoto wako kula shida, kulala shida, kila kitu shida kwenye maisha yake. Amekosea nini Mwenyezi Mungu? Amekosea nini wanajamii? Kila kitu afanywe yeye. Hata kile kiumbe kilichokuwa tumboni basi hata kichembe ya huruma iwepo basi. Wacheni kwa hivyo bwana, mambo gani hayo? Ah.
Oh. Yaani baba anabwata huyu, anabwata kweli kweli. Binadamu tungekuwa tunatumia ruku, huyu unit zingekuwa zimeisha huyu. Akishwa unit anaanza kuhangaika hangaika. No. Jomba. Family life, family life, kaimaliza. Kaimaliza tu. Takaa tutaongea chai.
ATAACHA.
Nilichokuitia hapa bwana, ni kitu kidogo tu. Sawa baba, eh? Baada nasikia tetesi, binti yako unampiga, mara unamdundadunda, unamuonea kweli kweli. Yule baba sio ngoma.
Sawa eh? Na kama wewe kweli una upendo wa wazazi, mwanamke bwana hapigwi na ngumi wala na nini. Unaenda zako dukani, unanunua upande wa kanga ule doti kama ni ya waksi au tenge, mwanamke unampiga na upande wa kanga, hapigwi na makumi. Sawa baba eh? Kwa hiyo ujiangalie sana, yule ni mjomba wangu, roho inaniuma kwa kweli kuona anapigwa.
Sasa mjomba, mimi labda nikuulize kitu. Yeye mwanamke atia jeuri ndani. Kila utakachomwambia aletea mambo ya jeuri. Yaani nimpige na doti ya kanga. Hela yangu mimi bana niende ubanda niende mkanywe nimpige na doti ya kanga. Wewe ujinga huo naye anafanya. Nani umeona mjinga gani anaweza kurudia ujinga kama huo?
Ujielewi. Ndio maana pale kwako pamekuwa kama sehemu ya mazoezi. Bwana, mke umemfanya punching bag, muda wote unampiga piga, yani pale yule akitoka pale akiachika tu pale kwako, akajiunge jeshi moja kwa moja. Maanake uko depo pale, yuko depo, muda wote unampiga piga wewe, unampa mashurba, mavitu magumu, mimi sipendi na ile hali yake utakuja kufikia pabaya.
Alafu nikwambie, uambie kabisa kama manesi wanampa jeuri kule, maana tangu apate ule ujauzito kwa jeuri amekuwa haelewi. Sasa kama wanampa jeuri, mimi ndo discipline master.
Ala, kwa hiyo wewe unataka umnyooshe mwanangu.
Nataka nimnyooshe anyoke hivi.
Ala, sasa nakwambiaje? Eh bwana, wewe ukijifanyia muuni, mimi mwenyewe muuni kwa kweli. Mimi nilikuwa muuni zamani. Kanzu mimi nilikuwa navalia mlegezo, kanzu navaa matakei. Sasa kwambieje, wewe ukiendelea kumpiga piga yule binti yangu, ukiendelea kumpiga piga mjomba wangu, wewe na kuitia masela na kuitia wauni wewe, tunakuvizia umezima, umelewa, tunakupasulia mayai. Hata kupasulia mayai.
Wewe unaona hilo jambo linawezekana? Sasa sikia nikwambie. Hii pati gazeti mimi nataka kuonyesha picha.
Hiyo picha utakuja upitike.
Nifundike niache niondoke mimi.
Eh bwana, picha gani ile?
Atakuja kukuletea yeye picha kamili. Yeye ananiambia mimi hivyo. Wait.
Ada.
Nimesema wait, atakuja kukuletea picha toba. Kiatu changu. Yeye atakuletea picha kamili. Bwana ananiambia mimi wewe picha mayai mimi wewe.
Yaani huyu baba utafika zaliwa Blue Alice. Utafika zaliwa kwa kiwanda cha bia huyu kakulia humo humo. Mimi saa nyingine najiuliza huyu kazaliwa au kajambwa? Maanake kuna watu wengine hawaeleweki, hawaeleweki wako upande gani? Si wanaume, si magumegume. Kumpiga mtoto wa watu kweli, kumtesa. Mtu unampea punching bag. Ah, huyu ana kichwa cha moto. Hana kichwa cha mtema kuni.
Imefika unaletewa wakeweza nyumbani, ule mwana mkio ni dhahiri umechoka, amekufika shingoni.
Nilikwambia ndio huyu. Sasa hivi hatumiki kama ya bandia.
Subiri kwanza, subiri basi, subiri kwanza. Sasa subiri hapo. Sasa mbona kuja mweno, sina shughuli.
Shida yako nini?
Subiri kwanza, huyu nani kwanza?
Ha, extra. Yaani nimemuongezea mara pili baada ya wewe. Wewe si sasa hivi hutumiki kama ya bandia. Sogea bwana wewe.
Ndio tupishe hivyo dada.
Sogea wewe, sio utia kichwa ujue. Sogea hapo. Ende matoto.
Imefika unaletewa wakeweza nyumbani, ule mwana mkio ni dhahiri umechoka, amekufika shingoni. Mchumba naye ndo tegemeo lilobaki, ila anajali pesa tu, hakujali madarasa yaliyobaki na yakakosesha tu.
Heri.
Basi haya.
Dada, tumefunza, tumefundika.
Wamefundika watu.
Mjini mama hapo. Mjini shule, kijijini tuition.
Ni kweli.
Umezaa unazalia dunia. Tajiji bibi.
Bye, mtoto sio kanifanya mimi nikauza nyumba ya ulisho wakati tuko wengi.
Bye baby.
Ah.
Haya ndio magari ambayo tunatakiwa tuendeshe sisi ambayo tuna leseni kubwa. Hatuwezi kuendesha bajaji hizi. Wewe vipi? Mjomba wako yeye amekupa jina wa Kunyata. Alafu mimi nikasema bora nikuite Rabia. Ah, wewe laumiana na mjomba wako kukuwezesha katika ndoa wakati mtoto mdogo. Wewe vipi bwana? Sasa ni mimba. Kuku anakuwa nayo muda mwingine. Analetea upumbavu huyu.
Hali hali mbaya, unatamani hata ujivike kitanzi, nguo ulovaa inakupwaya, upo gizani huoni nuru ya mapenzi. Subira usilie, usije stress, una mtoto tumboni, ino dunia dadawe mengi yanaumiza, ila picha moyoni, ugomvi kutwa vikwara imefika unaletewa wakeweza nyumbani, ule mwana mkiwa ni dhahiri umechoka, imekufika shingoni eh. Mjomba naye ndo tegemeo lilobaki, ila najali pesa tu, akujali madarasa yaliyobaki na yakakosesha tu. Yeah. Atabaadilika tu pole pole, atabadilika tu pole.
Yaani kweli njaa mwana malevya, shibe mwana malegeza. Umaskini huu. Ah. Yaani hapa naona utumbo unacheza cheza tu tumboni, minyoo inacheza cheza, inaruka inaruka yaani oh.
Sasa hizi mjomba.
Sitaki za saizi yako mimi, sitaki salamu. Sasa hizi urefu 28, mapana 22. Ala, tunalingana mimi unaniambia sasa hizi.
Shikamoo.
Sitaki shikamoo yako. Ningekuwa nataka shikamoo mimi, ningeenda shule ya msingi pale, ningeingia chekechea, ningesalimiwa shikamoo, ningezipata nyingi, na ningeingia darasa kwanza na kuendelea pale, basi ningepata shikamoo 2,700,000. Ala. Kwanza mama, hapa mi nimewaza, nimewazua, nikaangalia, nikaona hata kwa nini kae kimaskini? Kwa nini kae kinyonge? Wakati wewe mtaji, yaani wewe ukikuangalia juu mpaka chini, bonge la mtaji, bonge la dili mjomba. Wewe napiga hela huku naona. Yaani wewe mjomba, inabidi uolewe. Uache shule uolewe. Nimekutafutia mwanaume mjomba, nsamboi huyo, wale wa yo yule anakuoa vizuri, anatoa hela nzuri, mahali nzuri, anakuwa mkwe yule. Mimi nakuwa naendaga pale na kuna hela kidogo kwa mkwe na lia shida.
Mi mjomba sitaki niolewe, nataka nisome.
Usome ili iweje? Angekuwa mtoto wa kiume kweli ningesema apambane jembe asome. We usome ili iweje? We mtoto wa kike ni kuolewa tu. Tena kwenye shughuli yako inakuwa pambe, shughuli yako pambe kweli kweli. Mwandazi nakuwa mwenyewe, eh bwana. Mshenga nakuwa mwenyewe, eh bwana. Alafu masuala ya msosi yale mimi ndo naangalia masuala ya msosi, naangalia msosi unakuwaje, nakuwa nakula pale, naangalia msosi hakuna mtu hakula na wewe uli. Inakuwa nakula sahani hizi mbili. Sahani moja ya kwangu mama, sahani nyingine ya kwako wewe.
Alafu naongeza sahani moja ya male mamako, na mkumbuka dada yangu, zinakuwa sahani tatu. Nakula kwa raha zangu, najimwaya mwaya, naimba ile jimbo langu, mwaliana kula solo na minyama nyama, mwaliana kula solo na minyama nyama, mama mwaliana kula solo na minyama nyama, wewe weka weka balia, mwaliana kula solo na minyama nyama, tunakula solo pale. Sawa mama eh? Na masuala ya hela, mimi nitakuwa nakula hela tu, inaletwa mi hela kwa yule bwana harusi yule, nazihesabu tu. Wapi 10,000? Woyo! Wapi 20,000? Woyo! Wapi 50,000? Woyo! Basi ile mihela ile mama, nafanya kama mtaji mama, nafanya mtaji. Kama ni biashara mama, nafanya biashara. Mihela naiweka hapa mama, naenda kufanya ninachokijua chochote. We mtaji bwana, kwa nini kaiki maskini?
Kwa mjomba mimi biashara.
We biashara mtaji mkubwa.
Mimi mafungu ya nyanya.
Bada
Wewe acha kunisupport mimi nisome, kwa nini anakuongoza mwanaume mwanamke?
Usome ili iweje bwana? Utataka, utake, usitake, utaolewa na hakuna cha shule. Twende ndani.
Mjomba naye ndo tegemeo lilobaki, ila anajali pesa tu, hakujali madarasa yaliyobaki na yakakosesha tu. Yeah. Ataabadilika tu pole pole, atabadilika tu pole pole. Ase, unawaza cha nini? Mwenzako anawaza atakipata lini? Tena mwenzako alikuamini, asa ya nini ucheze shilingi choni? Mwanzo sulimona mbaya mbaya mbaya, leo kila unakopita haya haya haya, siri siyo siri tena, iko wazi, limetimia lilolipanga Mwenyezi. Kama ugonjwa basi ushaishiwa dozi, basi yafanyike maongezi. Yeah. Atabadilika tu pole pole,
Makubwa.
atabadilika tu pole.
Wakunyata limekuta nini shogangu?
Naomba hata nisaidie hata 500 nikapata hata unga robo nipate kusonga ugali.
Wewe kweli unachekesha. Kilichokutuma uache shule nini?
Mimi sijakataa shule, ila mjomba wangu ndo alinilazimisha mimi niolewe.
Kwa hiyo mjomba wako akikwambia fanya hiki na wewe unafanya, unamfuata mjomba wako.
Sasa mimi ningefanyaje? Nendo ninakaa naye.
Basi shogangu, bora hata mwanaume mwenyewe angekopoa maana. Ana mbele wala nyuma. Kweli shogangu? Eh? Alafu sasa hivi unaniomba 500. Hiyo 500 kama ninao si bora nifanyie mambo yangu? Ha, shoga sio shida zangu, pambana tu na hali yako.
Wewe tulia, nishakwambia utakuwa punching bag.
Wewe. We Kombo. We Kombo.
Nani?
Njoo, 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 njoo.
Nani?
We Kombo, njoo muache kwanza huyo, njoo.
Wewe nani huku?
Wewe njoo mara moja basi kwanza nje huku.
Njoo fanya nini wewe?
Ah, Kombo, nakuomba mimi hapa, muache mara moja njoo.
Wewe nani wewe? Ha. Tulia, niko mazoezini.
Ah, ngoja kwanza Kombo. Wewe unafanya nini huko ndani?
Niko mazoezini napiga punching bag.
Ah, unafanya mazoezi. Kwa hiyo unaona unafanya ni mazoezi, si ndio manake?
Ndio.
Kombo, wewe utakuwa lini kiakili ndugu yangu?
Ha. Wewe unataka nikuwe lini?
Eh?
Wewe unavyoniona sijakuwa mpaka sasa hivi? Labda wewe nitafutie siku za kukua.
Sikia nikwambie kitu kimoja Kombo. Sawa? Wewe ni mtu mzima. Kila kitu unachokifanya kwa sasa hivi lazima wewe unatumia akili. Hicho kitu unachokifanya huko ndani sio sawa na sio haki hata kidogo. Tambua yule binadamu na ana haki zake za msingi. Unanielewa Kombo?
Sikiza nikwambie. Yeye analetea ujeuri ndani, mimi nifanyeje sasa? Right power nampiga.
Ah, Kombo, sikia, umesikia Kombo? Sikia nikwambie kitu, sawa? Hicho unachokifanya sio kitu kizuri. Alafu usitegemee kwamba sisi kwa zani tunafurahia juu ya hayo unayofanya. Mimi nakwambia ukweli.
Yaani hujui. Mimi niko mazoezini napiga right power afu napiga left na nini.
Umesikia? Umesikia? Hizo pombe zako, sawa? Hizo pombe zako usiniletee mimi, umenielewa?
Ndio.
Wewe ni mtu mzima. Kitu chochote unachokifanya kwa sasa hivi inabidi utumie akili. Sio na kurupuka kurupuka tu ndesha ndesha ovyo na mipombe mipombe yako unayokunywa. Ustaarabu gani unampiga piga mkeo kila siku? Maana yake nini sasa?
Yeye analeta ujeuri ndani. Sasa kwa nini simfae punching bag?
Ah, kwa hiyo ndo punching bag wako, si ndio?
Akileta ujeuri punching bag.
Wewe ujeuri gani mwanamke kila siku anakuletea ujeuri wewe tu, mbona wenzio hawapigi watu zao? Wewe kila siku unampiga wewe, na maana kila siku kwako analeta kiburi tu, si ndio maana yake?
Ndio.
Amekufanyia nini unampiga kama hivyo?
Ukimwambia kitu chochote analeta ujeuri, kwa nifanyeje?
Kombo, sikia, umeshanielewa?
Piga jebu light.
Unasikia Kombo? Hizo pombe pombe zako zinakuelekea sasa hivi, tutakuja kuonana hapa watu wote wabaya.
Ndio.
Umeshanielewa? Mimi sipendi ujue unavyomnyanyasa huyo mwanamke ujue. Usizani watu wote waliokuwepo hapa wanafagilia michezo yako unaoifanya kumnyanyasa huyo mwanamke. Kombo, sisi tunaumia ujue, sisi tunateseka ujue, umeshanielewa? Usione kama sisi tunapenda hiyo hali ujue, wewe mtoto wa kike afu mjamzito ukiangalia. Sasa mimi nakwambia Kombo, hii mara ya mwisho. Sitokuja kungoa tena kwa to zangu wala sitokuja kunyanyua mdomo wangu kukwambia hili swala. Nisije kuona wala nisije kusikia tena umempiga mkeo. Kombo, nitakachokufanya na kuapia mbele za Mungu, nikija kukuona Kombo umemgusa wewe mwanamke kwa design yoyote, hata kofi moja tu, utanijua mimi nani.
Ha. Sasa wewe unavyodhani mwanamke akileta ujeuri mimi nifanyeje?
Hizo pombe zako jua zinavyokuendesha endesha, afu unakuja kutuzingua hapa mtaani, usizani sisi tunafagilia Kombo. Hii nakwambia mara ya mwisho, mama yangu nakwambia hivi na lamba chini. Kombo, nikija kukuona, nikija kusikia umempiga yule mwanamke kiaina yoyote ile. Mimi sipendi mwanamke anapoteseka, ujue usizani mimi nakufagilia kila siku ninavyokuangalia hapa. Nakwambia ukweli. Hii mara ya mwisho Kombo naongea, nikikuona umemgusa yule mwanamke utanijua mimi nani. Asa wewe mguse afu utaona sasa. Wewe mguse, mimi nakwambia mguse, mimi nikiwepo afu utaona.
Haya.
Wewe pombe unyoko unakuja kusumbua watu, mkeo hana raha, hana amani kila siku unashinda kumuonea huruma mtoto watu ana mimba huyo. Huyo mtoto hakika mjamzito, kwa mbona kwa ukuli mkubwa lakini unakuaje kama hivyo?
Sasa yeye anaona kama ana mimba, kwa nini analetea mimi ujeuri?
Sasa unashindwa kuongea kwa kuongea naye tu kumwelekeza unashindwa. Si ongea naye muelekeze.
Aelewi.
Akuelewi mara ngapi? Kila siku yeye elewi tu, si ndio manake? Ili zigo sasa hivi nalibeba mimi afu utafly na show sasa. Wewe sio kama sisi tunafagilia mambo ya kichoko wewe. Oa, Kombo. Kombo mwenyewe sio mtu mzuri ujue, afu mwenyewe anapata hasira ujue, mimi sipendi kuona wanawake wananyanyasika ujue kwenye maisha yangu ujue. Hiyo mara mwisho kwamba mimi nakuapia hivi na kuja kuzika hata na mijiwe hii. Mimi nikuone afu utafly sasa. Huo sio wanaume, wanaume tu hivyo. Wewe mipombe yako unyoko uje kumnyanyasa mtoto wa kike hapa manake nini sasa? Mimi nikuone Kombo nakuapia haki ya Mungu hiyo mara ya mwisho kweli mimi nalamba chini. Hiyo mara ya mwisho Kombo. Kile unachokufanya mimi utashangaa nakwambia ni mkeo lakini sikuachi.
Haya.
Mjinga wewe. Wewe tabia gani kila siku tunakuchekea afu unachukulia simple tu unachukua kama sisi unatuweza sana, si ndio?
Mwenyewe anataka nini? Wewe kelele huko wewe. Usizani sifa kwa sababu kuna mtu kaja kukuomelea kelele. Wewe. Unajamii mambo ya kijinga. Sema mambo ya kijinga. Wewe sio nini? Wewe, kama hebu njoo. Wewe ngoja dadeki. Mimi wewe nitakukomesha leo. Leo wewe unajifungua hapa hapa. Huko a.
Huku sikupigi nako.
Nisamehe.
Uende ukaniandalie kiwanja huko kiwe karibu na bahari, alafu kuwe na baa kubwa kama kitambaa cheupe. Tulia bwege. Esi nikupigie wapi? Yaani nachagua roho iko wapi hapa? Malaika gani kashika wewe? Israeli amegoma kutoa roho. Wewe nani Israeli? Ha.
Unataka kufanya nini hapa?
Nataka nipike biriani. Ha. Wewe mke wangu wewe. Mtume. Wewe uone nimekabwa. Nani? Rabia.
Kombo, nilikwambiaje juu ya kumpiga huyo mwanamke?
Wewe
Nilikwambiaje kuhusu kumpiga huyo mwanamke?
wakunyata njoo nigombeze mwenzako basi.
Wajikuta kidume, si ndio? Hiyo ni la mwisho. Nikija kukuona utanijua mimi nani.
Sawa. Pigi tena.
Ingia ndani.
Atabadilika tu pole pole.
Yaani nilivyomwachia mwenyewe anaona mimi bwege, kumwachia tu basi. Mimi sipigani na watu wadogo. Ndani, ingia ndani huko. Ingia ndani. Wewe unafikiri ananiweza mimi? Nimemwacha, tunaogopa serikali. Ingia huko ndani. Kwanza lile jengo la jela sipendagi kuliona hata kidogo, ndio maana nimemwacha. Wewe. Ipo siku yako wewe. Piga kichwa ngumi na alo.
Habari yako Mr. Kombo?
Habari yangu safi, sijui habari yako.
Kwa mimi namshukuru Mungu niko sawa. Mr. Kombo, naona umejipumzisha ndugu yangu.
Najipumzisha Nakula upepo
Samahani sana, naomba nikuulize kitu.
bila samahani.
Kwa nini umekuwa mwanaume wa kumpa maumivu mke wako, wakati kipindi cha nyuma mlikuwa mkipendana sana? Bafuni mnaenda kuogeshana, yaani mlikuwa na mahaba moto moto. Mtoto amekuja mbichi yule, huoni unamtengenezea chuki ambayo itakuja kukugharimu maisha yako yote?
Akujali madarasa yaliyo
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Kaka, acha nikwambie kitu. Najua wewe ndugu yangu na pia ni mpangaji mwenzangu mundani, na ndio maana unapoona mambo yanaenda vibaya unatamani kunishauri. Unavyoniona hapa, yule mwanamke mimi naona ananukia vibaya, ananuka kama beberu. Natamani muda wote nimpige pige tu. Hapa nilipo natamani mwanamke atoke aende akajifungulie mbali huku. Unavyoviona vyote vinatokea. Nafsi yangu wenyewe sio kama inapenda. Mimi namuona yule mwanamke ananuka vibaya, sometime namuona kama vile mwanamke ambaye namchukia kuliko wanawake wote duniani. Muda mwingine jasho lake lenyewe tu likinipitia hivi naona mwanamke kwa nini likapita mbele yangu? Natamani kumpiga muda wote, yani nimpige, pige, nimpige. Natamani muda wote yule mwanamke awe analia tu, awe hana furaha, yani awe na huzuni muda wote. Ndio kitu ambacho nakitamani ndani ya maisha yangu, na sijui kwa nini mikono yangu hii imetamani hivyo. Natamani hata nimnyonge, yani nimtoe akae huko, sijui kwa nini yani. Yeye mwenyewe mvumilivu sana mpaka leo yupo. Kwa mwanamke mwingine ishaondoka. Yaani muda wote ni mnyanyase nyanyase kwa sababu ananukia vibaya. Ananuka shombo. Yaani sielewi hata unavyoona hapa dafu. Nimetamani kula dafu.
Nimekaa nao dafu hapa najifikiria nitalitafunaje. Nimekaa ndani nimeona yanukia vibaya, afu na amna dafu dafu dafu, kula dafu tu. Ndio maana nimetoka hapa nije kula dafu ili nijisikie vizuri tu. Nimekuja hapa nimepumzika baada ya kupata dafu, ndio hivi unavyoona. Yaani unavyoona hapa, muda mwingine najisikia kula udongo, ndimu. Nalipiga jana mke lile, natamani liende likajifungulie kwao huko. Lakini mwanamke haelewi.
Naanza kugundua kitu sasa. Naanza kupata kitu. Ila tuachane nayo. Nimeelewa kitu sasa. Nimeelewa kitu. Nashukuru kwa muda wako. Bwana, kama wewe nimekuita hapa, na kama nimekuita basi ujue kuna jambo.
Kuna jambo? Mbona sisikii kijambo chochote hapa? Sisikii hata harufu ya kijambo. Kwa hiyo umetoa kijambo na utu uzima huo. Eh? Harufu sisikii.
Hebu acha mambo yako. Unajua mtu mpaka anafikia anakuita sehemu, basi kaa makini msikize.
Ala, kumbe una dukuduku, una maoni. Niambie.
Unajua maisha anayoyapitia binti yako kiukweli kwa mtu yoyote yule hawezi kuvumilia. Lakini yote na yote bado itabaki kuwa Bwana Kombo hana makosa.
Hana makosa? Kivipi?
Bwana Kombo kwa inavyoonekana kambebea binti yako ile mimba.
Ha! Kweli wachawi wapo. We, yule bwana kambebea mimba. Kuna watu wanajua kuloga bwana. Hebu nielekeze huyo mganga niende. Ala, ina maana ile mimba yake ile imehamia kwa yule mlevi yule kijana. Basi hapo asubirie miezi 9 na miezi ndio imekaribia ile, yule anaenda leba yule, manesi wanakaa huku, manesi wanakaa kule, na madokta wanamtoa mtoto pale, wanamwambia push push push, oh, push, oh, push.
Hebu acha mambo yako basi ndugu yangu. Unajua mtu akikuita kwenye jambo kama hili tuwe makini basi.
Wewe umesema yule kabeba mimba.
Nisikize sasa, kabeba kwa design gani? Ana tumbo yule?
Wachawi sio watu, yule atakuwa amemloga. Kwa hiyo mimba ya binti yangu imehamia kwa yule. Ah, watu wachawi bwana. Kuna watu mafundi kweli kweli. Huyo mtu aliyomfanyia hivyo, bwana, nielekeze mganga wake.
Hapa tuongelee uchawi wala tuongelee mambo ya waganga. Hayo maisha yapo na nimeyashuhudia mimi kwa macho yangu hivi.
Kwa hiyo ile tumbo limehamia kwa yule bwana yule. Ah.
Acha mambo yako bwana nawe. Naongea kitu serious unaanza kuleta mambo yako ya ajabu ajabu. Mimi ninachokuambia ni kitu makini. Na ni kitu cha kukaa ukae ufikirie kwamba yule bwana Kombo wakati mwingine tulikuwa tunamhukumu hana makosa.
Ndio.
Maisha haya yapo.
Kuna watu wanaloga kweli kweli, haya maisha yapo, kuna watu wanaloga. Bwana wewe mtu fundi, nielekeze wewe mganga, mimi nitaenda.
Hivi unajua hapa hatuongelee uchawi wala hatuongelee majini wala mashetani hapa. Kitu ninachokiongelea ni maisha ya bintio. Yule baba kambebea ile mimba, na sio kwamba kambebea ile mimba basi analo tumbo yeye, hapana. Dalili zote za mama mjamzito kazichukua yule bwana. Ile hali kwamba kichefuchefu, kuchukia watu, chombo sijui nini, kula udongo, wakati mwingine anaweza akachukua hata udongo akala. Sasa naongea na wewe jambo serious, unaniletea mambo yako ya ajabu ajabu.
Mimi nilikuwa sijakuelewa bwana anko. Bwana.
Sasa hii kitu ipo. Mimi nimeishuhudia hivi. Dada yangu akuzaliwa naye mimi alimchukia mume wake, haijawahi kutokea.
Sasa anko, bwana, kama kweli kambebea mimba na vile vipepsi, vikoka, vipepsi, yaani mtu anampiga kweli, anampiga mtu kweli ambakati, bwana, jebu light, mtu ana float.
Ndio na maana nakwambia kubeba mimba ipo. Hivyo vipepsi sijui vinini ni hali ya kawaida. Ndio katika hiyo hali ya kubeba. Kwa sababu unapomuuzi mtu usitegemee atakupiga ngumi ya shavu tu. Usimpangie mtu pa kukupiga. Yule kabeba. Kwa hiyo zinapokuja zile hali yeye mwenyewe ndo anashindwa kujicontrol. Si unanielewa? Ni maisha ya kawaida. Mimi nimeyashuhudia kwa macho yangu hivi. Dada yangu mimi alimchukia mume wake, haijapata kutokea.
Hataki hata kumsikia, akimuona tu mara ananuka, mara hiki, mara hiki. Lakini ilipofika miezi 9 kila kitu kiliishia pale. Sasa tusimhukumu yule baba.
Kumbe.
Kombo wakati mwingine hana makosa, ni hali ya kawaida, mazingira yetu haya inatokea. Lakini pindi inapofikia miezi 9 tu atakaposhusha ule mzigo, kila kitu kinaisha. Maisha mengine yanarudi na maisha yataendelea na amani na furaha. Hakuwahi kumchukia hapo kabla. Ujiulize, kwa nini amchukia akiwa na mimba?
Nashindwa kushangaa.
Na kushangaa huwezi, kwa sababu hawakuwahi kuchukiana hapo kabla. Wewe usikae mjomba na wewe ukaanza kumchukia yule mkwe wako, hapana. Maisha ya kawaida ndugu yangu, na siku zote mjomba ni mama, lazima ulijue ulijue.
Mimi ni mama, japo sina kijola, sidilia wala dela. Mimi mama. Mimi mjomba wake kabisa, damu moja toka nitoke. Mimi mama.
Wewe mama. Kwa tusimchukie yule kijana wa watu, hana hukumu yule, wala hana makosa. Tusubiri yule binti ajifungue, maisha yao yataendelea kwa amani na utulivu. Mimi nadhani nililofanya nikuite hapa ni hilo. Hayo mengine sijui kusikiza watu wanaongea nini kuhusu yule Kombo, hapana, hayahusiani. Ni maisha ya kawaida, yanaweza akamtokea yoyote, hata wewe unaweza ukapata mimba mwisho wa siku.
We koma, inaingilia wapi hiyo mimba? Jishikilie tena, jishikilie bwana, shika dabu yako bwana. Inaingilia wapi hiyo mimba? Tuheshimiane, tuheshimiane. Tuheshimiane. Koma we, nani abebe mimba? Nani abebe mimba? Mimi sibebi mimba bwana, usilete mambo ya kijinga hapa.
Bwana, nakutania ndugu yangu. Kwa hiyo cha msingi ndugu yangu kiko hivyo. Tuishi, tuangalie maisha ya binti yetu yanaendaje. Uangalizi ni muhimu. Itaenda mwisho wa siku atafikia hatua hata kwa kawaida tu.
Sawa baba.
Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunamhukumu. Mimi mwenyewe nilikuwa namhukumu jamaa. Mbona anafanya vitu vya ajabu? Imekuja, lakini nikaja nikarudisha kumbukumbu zangu, hajawahi kumchukia yule binti hata mara moja.
Elewa.
Imekuja kuwa kwenye mimba tu. Kwa nini amchukia wakati ana mimba? Wakati alikuwa anampenda, anambeba, anaenda bafuni, anaogeshana kwa mahaba. Mahaba ndindindi. Umekiwezesha chenye kibinti kidogo dogo, kilikuwa kinampenda mume wake hatari. Haya, leo imetokea nini? Shetani gani kaja kuingia mpaka huyo bwana Kombo aanze kumchukia binti aliyemkuza mwenyewe kwenye mahaba? Imekuweje kwenye hali kama hii ya mchukia?
Yaani baba, kweli kama umerudisha kumbukumbu zako kweli hapo umefanya la maana kurudisha kumbukumbu. Bwana, basi tutakaa hilo jambo bwana, tutajaribu kidogo kulifikiria. Sawa baba, wala hata haina shida. Haina shida baba.
Basi mimi ni hilo nilokuitia ndugu yangu, nadhani sina lingine la ziada.
Na sawa.
Ila mimba ukipewa ujivunie.
Wewe naye apewe mimba. We kaa kutulia. Inaingilia wapi? Yaani baba, mimi hapa yamenishinda, yamenifika hapa. Maanake binti yangu anapigika, anaonewa kweli kweli. Na hali yake hii bosi utafikiri uko kwenye mikopo. Lakini ndo anaonewa, anapigwa yule baba yule, hana hata huruma. Nikasema niwaiteni hapa, tupeane mawazo kidogo, twende ni polisi, tumchukulie alabii yule, bwana, yule akafungwe. Tena kwenye kufungwa anapelekwa gerezani, magereza, alafu anapelekwa na Gongo la Mboto. Akishapelekwa Gongo la Mboto pale anafungwa gereza la Gongo la Mboto, anapelekwa gereza la Arusha Kisongo pale. Anafungwa, akishafungwa yule anatolewa pale, anaenda kupelekwa kwenye gereza la Prison Break. Gereza la Prison Break lile, anafungwa mule, anakaa we. Bwana, anatolewa pale anapelekwa Sobibor, gereza la Sobibor hilo, ananyongwa kabisa.
Mjomba, sawa. Siku zote wanajeshi aliyekuwa kamili huwa haheshimu vyeo. Sawa. Yule ni mwanaume. Na mimi niko hapa ni mwanaume, yule ni kijana mwenzangu. Ushaelewa? Mimi hawezi kunishinda kwa lolote na wala siwezi kukubali kunishinda. Yaani anishinde chochote. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kumnyanyasa huyu binti, kumtesa huyu binti. Huyu binti anateseka. Huyu mwanamke anateseka. Laiti mjomba wewe ungekuwa karibu unaona jinsi huyu mwanamke anapopata manyanyaso, usingeweza kukubaliana na hii hali. Mimi naumia kama mtoto wa kiume na siwezi kuruhusu hii hali iendelee kutokea. Sasa kama wewe umesanda na umeshindwa, mimi nakuomba niachie mimi mzee wangu.
Baba ngoje wewe. Haya. Mimi nakuachia. Kwa mililahi, kwa mililahi, kwa mililahi. Mimi nakuachia. Baba, nakuachia. Kwa mililahi, kwa mililahi.
Deki. Wewe siku zote unaona utani utani. Leo sasa wangu fanyie kweli. Leo kweli kabisa, ukweli na uwazi. Nifuate mwenyewe, toka nje. Toka! Wakunyata, toka nje. Mela katigo utaki. Toka nje. Leo kunipa mambo ya pwani, kwenda huko. Na kwambia ukae hapa. Yaani hata hapa sitaki nikuone hapa. Nataka uondoke kabisa hapa. Hiyo uko unaona masiala leo sasa imekuwa kweli. Wewe habari gani hapa? Wewe, hiyo sasa ni picha kamili. Uko unaona nini tu. Sasa nikirudi hapa sitaki nikukute hapa. Hapa nikirudi sitaki nikukute. Ubebe hivi vyote. Sawa. Ole wako nikukute hapa nikirudi. Kazi unayo. Nikikukuta hapa shughuli utaiona. Kwa mchezo na mimi nini? Wataita jeuri ndani tu huko. Wajawazito wote wangekuwa wafanya hivyo wafikiri wangeishi na mabwana zao ndani. Pasua wewe alafu uone. Oh, huyu alipigana na Mike Tyson Dula Mbabe.
Atabadilika tu pole pole, atabadilika tu pole pole. Ase, unawaza cha nini? Mwenzako anawaza atakipata lini? Tena mwenzako alikuamini, asa ya nini ucheze shilingi choni? Mwanzo sulimona haya mbaya mbaya, iyo kila unakopita haya haya, siri sio siri tena, iko
Sasa mkaa. Wakunyata. Nimetaka tuongee hapa kidogo kuelekeza swala moja. Kwanza kabisa kuanzia sasa hivi inabidi unanisikiliza mimi kwa kila kitu. Yaani ninachohitaji mimi na wewe tuwe kitu hiki kimoja. Kila ninachokuelekeza inabidi unisikilize na ufanye kama vile ninavyokuagiza. Sababu kama mjomba wako nilishawahi kumwahidi kwamba mimi nitasimama na nitapambana kwa kila hali kuhakikisha haya mambo yanaisha. Kwa hiyo kitendo cha yeye kukufukuza pale, hiyo kwangu imekuwa ni kama furaha. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi utaishi hapa kwangu, utakaa hapa kwangu, kula, kulala, kila kitu mimi nitakuhudumia. Na utaishi na mimi kama mke na mume.
Basi itakuwaje kuishi mke na mume? Sasa mimi majirani atanichukuliaje na tumbo hili?
Hapa hakuna cha watu watakuchukuliaje, hakuna swala sijui la mimba sijui na nini.
hali hali, unatamani hata
Ehe, anko njoo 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 anko, njoo.
Haya vipi?
Salama, habari yako?
Salama.
Yaani imekuwa kama bahati kukutana na wewe muda na wakati kama huu. Sijui umenielewa? Huu mguu unaoona hapa, huu ni wa kwako.
Wewe, hebu nipe mguu wangu niende nao bwana. Kumbe mguu wangu unakaa na wewe.
Ndio.
Basi nauomba niondoke nao.
Sina maana hiyo. Na maanisha huko nilikotoka nilikuwa nakufuata wewe nyumbani kwako.
Haya kulikoni? Nipe kaifa.
Kaifa ni kama ifuatavyo. Hatimaye yamefikia yale niliyokuwa nayafikiria na kuyawaza kila siku kwenye maisha yangu.
Kuna nini?
Yule boya, yule mlevi mbwa, yule chapombe pale nyumbani amemfukuza mke wake kwake.
Ala, kwa hiyo yuko kwangu.
Sijamruhusu kuja kwako. Yule sasa hivi yupo kwangu.
Hey, we.
Ninachomaanisha kuanzia sasa hivi anko, Kuhusu swala lolote la mwanao, kula yake, kulala, kuvaa na maisha mengine yote ya kawaida, achaneni nayo, yule nitahusika naye mimi tu.
Hiyo hela hiyo hela. Sasa wewe kama unamtaka yule na ile hali yake vile vile umempenda baba, nipe mahali, unaleta barua ila haja mshenga. Unaleta barua wewe kwenye bahasha iliyonona. Eh bwana, naichukua ile naenda kuila. Unataka kuleta mahali, kuleta barua.
Hizo tamaa zako unazozileta hapa sasa hivi ndio hizo hizo ambazo zilikufanya wewe ukaingia kwenye hizo tamaa zako na kumsababisha yule mtoto mpaka sasa hivi anapata matatizo anayoyapata. Sijui umenielewa? Sasa nakwambiaje? Yule boy anamaanisha sasa hivi ndo atanijua mimi nani na nitamnyoosha safari hii.
Ala. Ah, sawa.
Kwa hiyo yule binti sasa hivi yupo kwangu, ataishi kwangu, kila kitu mimi ndo nitahusika. Haijalishi tumbo, haijalishi mke wangu, haijalishi ni nani yangu, lakini ataishi pale kwangu, atakaa pale kwangu, kila kitu atafanya kwangu. Jambo lolote litakalomkuta mwanao, hilo litanihusu mimi. Hiyo ni juu yangu mimi. Mwanao anaishi kwangu na ataishi na mimi kuanzia sasa hivi.
Usalama upo?
Usalama upo kwa kutosha tu, na nina mipango yangu na nina malengo yangu na najua mimi ninachokifanya. Kwa hiyo naombeni mniache, nitaishi naye mimi.
Ala, baba kama ni hivyo, eh bwana, family life, family life. Bila kuacha wewe, family life baba, sawa eh? Haya. Bada bada, marhaba. Eh bwana.
Basi, mimi nashukuru kama umenielewa. Hiyo ni taarifa.
Nimekuelewa, lakini chonde chonde bwana na hali yake ile, sawa eh?
Nimekwambiaje anko? Kuhusiana na yule mwanamke, kuhusu chochote, mimi ndo nitahusika nacho. Sihitaji mtu yote aniingilie kwa lolote kuanzia sasa hivi. Nyie si mmeshindwa? Niachieni mimi.
Haina shida. Haina shida.
Sawa.
Haina shida. Ah, haina shida baba. Ah, sasa baba. Eh bwana.
Nini sasa? Unataka nini sasa?
Kumbe nilikuwa naenda huku. Ah, samahani.
Baya, leo kila unakopita haya haya haya,
Wanaona gele, wanaona gele, wanaona gele, wanaona gele.
atabadilika tu pole pole.
Ah.
Ase, unawaza cha nini? Mwenzako anawaza atakipata lini? Tena mwenzako alikuamini, asa ya nini ucheze shilingi choni? Mwanzo sulimona haya mbaya mbaya, leo kila unakopita haya haya haya, siri siyo siri tena, iko wazi, limetimia lilolipanga Mwenyezi. Kama ugonjwa basi ushaishiwa dozi.
Ah, naona mahaba ndindindi au vipi? Hivi kaka, unaona mimi sikuogopi nini? Mbona nichukulia hizi namna hiyo rafiki yangu? Unajua mimi nimelipa mahali hapo. Yao jamaa, mimi ningekuwa mchawi huyu. Ningepala nguo minywele yake usiku, asubuhi anaamka na kipara. Alafu tuone sasa utapendwa na huyo wa kunyata. Hata kunyata kumbe ulikuwa unapenda masharobaro, usingeniambia na mimi. Ah. Sio vizuri hivyo. Mimi nena moyo sina jiwe. Jamaa sawa tu bwana. Na mimi nitafuga minywele mikubwa. Ah, mimi nitaumia hivyo hivyo na nafsi yangu. Ah.
Halo. Anko. Anko, njoo bwana.
Yaani wewe kabla hujaniita mimi mwenyewe kwa shida na wewe.
Shida gani?
Nataka nikwambie. Yule mbwa wako yule, mbwa si mbwa wako yule.
Anajifaa mjanja sasa hivi anatembea na mpangaji mwenzangu.
Swala kutembea, bwana, ni jambo la kawaida. Mpangaji kwa mpangaji wanatembea wote, wanaongozana, baridi barafu.
Sio kutembea huko bwana. Wanashare mapenzi.
Wamefikia huko.
Sasa
kwenye mahaba mtu ana like, ana share, ana comment.
Ndio.
Alafu hajaoa, wewe ndio umeoa.
Sasa ninavyokuambia, sasa hivi ameamua kunisaliti. Yule mwanamke hajui mimi moyo wangu na yule mwanamume hajui. Wanachukulia kawaida tu. Nikisema nipandishe ugomvi pale, patapatikana mtaro pale wa kupita maji pale, au patachimbika kutapatikana karo la choo. Wasinichukulie hivyo wakaona mimi
Ngoja nikwambie bwana wewe. Sawa? Wewe ndio ubadilike.
Nibadilike, nitembee na mikono bwana.
Badilika bwana. Tena uache masuala ya pombe pombe hayo, uache masuala ya ujinga ujinga bwana. Uache uzinifu, uache masuala ya kula kula ugimbi, mwacha Mungu apendi.
Sasa Kumbe wewe unamwekea mgongo eh.
badilika bwana. Usilete ujinga bwana.
Wewe nenda.
Ujinga.
Tamuonyesha mimi.
Unamtesa mtoto wako.
Akwambiaje tamuonyesha? Wewe mwenyewe anaona mimi bwege.
Hali mbaya, unatamani hata ujivike kitanzi.
Wakunyata. Vipi mama? Eh? Nilikuwa kuomba, nimekuja hapa mpenzi wangu, mke wangu, my wife. Sikiza nikwambie Wakunyata. Unajua naona kabisa tabu ninayoipata hii. Unaona eh? Kama unavyosikia kidole kimoja hakivunji chawa. Sasa lazima tuwe vidole viwili ndio chawa tunaweza tukavunja. Alafu urudi pale nyumbani pale chumbani kwangu, bado nakuhitaji mke wangu, moyo wenyewe unazungumza. Unaona kuna kitu kabisa kimekosekana hapa. Kwa hiyo nisamehe, rudi nyumbani mke wangu, ili mimi mwanaume nikienda kutafuta, wewe unapika nyumbani. Haya yote unaona ambayo yametokea yote haya shetani tu. Na nilikuwa namuona wakati tunagombana, yeye anakaa anacheka, namuona sio kama alikuwa simuoni. Sasa huyu mbona anacheka? Kumbe yeye alikuwa shida yake, mimi na yeye tufanyeje? Tugombane. Sasa unavyoona kiukweli nafsi yangu inazungumza, inasema kabisa kidole kimoja hakivunji chawa, lazima viwe vidole viwili ndo vitavunja chawa. Yaani mwanaume anaenda kutafuta, mwanamke anapika. Sasa napata tabu.
Kwaona kuja kuniomba msamaha na kulewa huko ulivyo hivyo umelewa na pombe uko nywe yenyewe hapo tila lio unakuja kuniomba mimi msamaha eti kidole kimoja kuvunja cha rudi mke wangu mimi mkeo.
Sasa kumbe Ndio.
mimi mkeo. Wewe ndio ulikuwa unanipiga wewe. Unanifukuza wewe kama mbwa, unanitoa mabegi yangu nje, sio wewe? Afu leo unaambia kidole kimoja kivunji cha.
Yaani pale unajua nini? Nilimuona kabisa shetani.
Kwanza sikiliza kwanza. Kwanza mimi mwanaume na katembo sina haja naye. Mimi nesi tu nilipotea njia kwanza, sijui nilipotea wapi. Mimi mwanaume na katembo sina haja naye. Na katembo mimi sintaki. Yaani mwanaume mlevi mimi sina haja. Mimi nesi tu nilipotea. Tu nilipotea njia na sikutaka mwenyewe. Kwanza mjomba wangu ndo alinilazimisha wewe. Mjomba wangu ndo mimi alinilazimisha. Mimi sikukutaka. Yaani kwanza tu sikutaki. Sina haja naye. Kwanza hapa toka kwanza. Toka.
Sasa usione kama nimelewa hivi ukaona nimelewa hivi ni kama nimeenda kuchukua wakili kidogo nimemweka.
Ndo mimi hapa mwanaume na katembo simtaki, mwanaume na katembo sina haja naye, mimi mwanaume mlevi sina haja naye, sina haja na wewe. Kwanza hapa toka, sije mwenyewe akakukuta bure, toka hapa.
Shamba langu sasa hivi hata kuingia kuchuma matunda sitakiwi.
Ndio utoke sana kulewa huko, labda ubadilike, sio hivyo. Eti nakutaka unyoka nitoka hapa kwanza.
Eh? Ah, usipigane sasa, sio anipiga bure. Ila mimi angalia mimi nakupenda haki ya Mungu.
Na hiyo mwanzo na mwisho hapa kuna anakutaka mimi siku ndio mwanzo na mwisho hapa.
Kuja hapa. Unanikatili lakini.
Huyu nakaa tembo nitoka hapa.
Mimi ndo nimetoa mahali ujue. Ah.
Mwanzo sulimona mbaya mbaya mbaya, leo kila unakopita haya haya haya, siri siyo siri tena, iko wazi, limetimia lilolipanga Mwenyezi. Kama ugonjwa basi ushaishiwa dozi, basi yafanyike maongezi. Yeah. Atabadilika tu pole pole, atabadilika tu pole pole, atabadilika tu pole pole.
Samahani ndugu yangu. Samahani kidogo. Nilikuwa nakuomba samahani. Samahani brother.
Unawaza cha nini?
Nakuomba kidogo.
Wenzako wanawaza atakipata lini? Tena mwenzako alikuamini, asa ya nini ucheze?
Ndio.
Samahani kaka. Za saizi kwanza.
Ah, salama.
Nilikuwa nakuomba.
Nakusikiliza.
Kiukweli unavyoniona hapa sasa hivi nimekuwa mtu mpya. Ndugu yangu, najua wewe ni ndugu yangu na tumekaa muda mrefu humu na wote ni wapangaji ambao tunakaa kwa amani. Mengi ulikuwa ukiyataka yaende sawa, lakini nimekaa kwa muda mrefu nikajifikiria kuhusiana na maisha ambayo naishi mimi na mke wangu. Na kupitia hayo nilikuwa nikitamani mke wangu arudi ndani kwangu, niweze kuishi naye kama nilivyokuwa nikiishi naye zamani, kwa sababu unavyoona hivi napata tabu, sina mwanamke ndani na nishaona hadha ya upweke inayonipata ndani kwangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kitu kimoja brother, nilikuwa nakuomba umwambie mke wangu arudi tena huku ambapo mimi nilikuwa nikiishi naye, kwa sababu nimekaa kwa muda mrefu nikajifikiria kuhusiana na maisha ambayo naishi mimi na mke wangu. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hivyo kupitia hayo nikaona kweli nimemkosea sana mke wangu. Nimefanya mambo mengi ambayo yalikuwa yakiwa hayako sahihi katika maisha ya kawaida ya ndoa ya binadamu. Kwa hivyo nilikuwa nakuomba wewe uweze kunisaidia kunirudishia mke wangu nyumbani, kwa sababu kwa sasa unavyoniona nimekuwa mtu mpya. Nimeacha pombe, nimeacha vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vikifanya mimi nikimfanya binadamu wa aina yoyote asiridhike navyo. Nimeacha pombe, yani sasa hivi sinywi pombe, nisinywi pombe na kuahidi sitokunywa tena pombe. Mimi nakuomba wewe ndugu yangu, nakuomba wewe kama ndugu yangu ambaye ulikuwa ukitaka haya mambo yaende vizuri, unisaidie kuweza kuliweka jambo hili sawa.
Najaribu kukuelewa lakini inakuwa ngumu. Labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Mpaka sasa hivi mimi nahisi unapoteza muda wako kwa sababu yule mwanamke hawezi kutoka kule akaja hapa tena. Yaani hiyo ni forever and ever. Hawezi kutoa yule ngwala zake kule akaja kwako bwana Kombo. Umesikia? Mimi sasa hivi tazama, look at. Sasa hivi kidogo angalau wallahi navaa kidogo kwa heshima, nakaa safi natakata. Sasa sivai kiununi. Ni kwa sababu ya yule mwanamke pale ndani. Mimi napikiwa Kombo, nafuliwa mimi. Wanakwambia fil filala wala kun bin jalala, kwamba aliyekula kala japo kaonja. Mimi nimeshaonja.
Najua sasa hivi ni jinsi gani natakiwa niishi kwangu, nifanye nini juu ya yule mwanamke. Kwa hiyo mimi nafahamu thamani yake, wacha niishi naye. Wewe nadhani usipoteze muda wako wala kuumiza kichwa juu ya yule mwanamke kuanzia sasa hivi. Sawa? Wewe
Ukisema hivyo utakuwa unakosea. Mimi nishakwambia sitaki tena kunywa pombe na sitaki tena kuitwa cha pombe. Nataka niishi na mke wangu yule, niishi naye ndani humu. Furaha ambayo alikuwa akiitaka sasa hivi nimpatie. Sitokunywa tena na sitomnyanyasa tena na sitompiga tena mke wangu mimi ndani. Nilikuwa nikimnyanyasa mke wangu, nilikuwa nikifanya mambo mengi ambayo ndani kwangu mimi kila mtu alikuwa haridhiki nayo. Majirani, watu wote ambao walikuwa wakipita hata nje walikuwa hawaridhiki nayo. Lakini kwa sasa nimekuwa mtu mpya, nimejitakasa, nimeamua kufanya yale ambayo kila mtu ambaye anaweza akapendezewa nayo.
unajua Bwana Kombo, haya mambo haya mimi naona kama nayaona kwenye video, lakini ngoja tu nikutoe wasiwasi labda, sawa?
Bila shaka
Waswahili wanakwambia kwamba asiyejua maana basi usimpe maana, kwa sababu atakusumbua.
mimi naomba
Sasa wewe hujui maana na hujui thamani ya mwanamke kwenye maisha yako, sawa? Hebu jaribu kuishi na kile ambacho unahisi ni sahihi kwako na kina thamani kwako. Kifupi ni kwamba yule mwanamke uliyekuwa unamnyanyasa wewe, unamtesa na kumfanyia yote uliokuwa unamfanyia, sasa hivi yupo kule, na kifupi ni kwamba huku hawezi kurudi tena.
nisikize nikwambie ndugu yangu. Mimi sasa hivi nahitaji kweli mke wangu awe ndani. Sasa hivi nimeshabadilika unavyoniona sasa hivi. Hebu nijaribu kunielewa ndugu yangu. Nielewe nini ninachokitaka. Naomba nielewe kaka.
Kombo, usipoteze muda wako.
Nielewe.
Labda tu kwa ushauri wangu mimi wa haraka haraka, jinsi ya kukusaidia nadhani ni hii tu na hakuna nyingine, kwamba wewe mke wako ni pombe, sawa? Wewe mwanamke wa maisha yako ni pombe. Wewe kila kitu unafanya kwa ajili ya pombe, basi hicho ndio kitu chako muhimu kwenye maisha yako, sawa? Kwa hiyo cha kufanya tu kwa sasa hivi, mimi nadhani ungeniacha niendelee na movement zangu, alafu wewe nenda kule kwenye mabanda umiza, nenda kule kwenye sehemu zako kwa mama muuza, kapate vitu vyako. Yule ndo mkeo. Kombo yule hawezi kutoka kule akaja kwako. Hiyo futa kwenye kichwa chako. Naomba nenda kwenye shughuli zangu. Wewe nenda kwa mama muuza. Kana ikawa heri zaidi kuliko hili unataka kulifanya.
Ndugu yangu, hebu jaribu kunielewa basi.
Wewe nenda kwa mama muuza.
Jaribu kunielewa ndugu yangu, mimi nishabadilika. Hebu jaribu kunielewa ujue. Haya sio maisha bwana.
Wewe mkeo yuko kule kwa mabanda umiza.
Haya sio maisha bwana, mambo gani mnafanyiana? Mimi nishakwambia nishabadilika. Hebu jaribu kunirudishia mke wangu ndani basi. Maisha gani bwana, mtu unakuwa sio muelewa?
ATAACHA. Ase, unawaza cha nini? Wenzako wanawaza atakipata lini? Tena mwenzako alikuamini, asa ya nini ucheze shilingi choni? Mwanzo sulimona mbaya mbaya mbaya, leo kile unakopita haya haya haya, siri siyo siri tena, iko wazi, limetimia lilolipanga Mwenyezi. Kama ugonjwa basi ushaishiwa dozi, basi yafanyike maongezi. Yeah.
Kombo kiduku.
Hata
Unaonekana upo mbali sana. Sasa sijajua ni kwa sababu ya hichi kiupepo au kuna lolote lingine kichwani kwako.
Hapana. Naumia sana na roho ninapoona familia za wenzangu ziko pamoja, wana furaha mtu na mkewe.
pole pole.
Ikiwa mimi nimefanya mambo ya ajabu sana nikiwa na mke wangu. Nimemtesa sana mke wangu mimi. Nimemfanyia kila aina ya vituko. Kwa sasa nafsi yangu inanisuta na kuona kwa sasa anatakiwa kuwa karibu na mimi. Kiukweli najuta. Na sijui hata nitafanyaje ili kuweza kumrudisha mke wangu nyumbani. Na sijui kwa nini nilikuwa nikimfanyia hivyo. Nafsi yangu inajisuta.
Hata nyumbani sitaki kukaa, yani natamani nikakae sehemu ya peke yangu, sitaki hata kukaa na mtu, nahisi kama mawazo yanaweza akazidi. Na ndio maana nimekuja nimekaa hapa na muda mrefu sana nikiwa nimekaa hapa na nilikuwa nafikiria jinsi gani ya kuweza kumrudisha mke wangu nyumbani. Kiukweli sijui utanisaidiaje ili niweze kumrudisha mke wangu.
Unataka kuniambia unaumia kwenye moyo wako
Bila shaka
na unahitaji msaada?
nahitaji mke wangu arudi nyumbani.
Nifuate.
Ase, unawaza cha nini? Wenzako wanawaza atakipata lini? Tena mwenzako alikuamini, asa ya nini ucheze shilingi choni? Mwanzo sulimona haya kile unakopita.
Baba, tumekuita hapa bwana weye, tumekuangalia, tukakuzumu, tukakuchungulia.
Haya, siri siyo siri tena iko
Bwana, tumekuangalia we, tukaona hata huyu bwana kajirekebisha. Bwana, uko nyuma hakuwa hivyo. Yaani uko nyuma alikuwa ameharibika kweli kweli. Alikuwa anakunywa pombe huyu, analewa tidalila, anampiga mkewe barabara. Lakini sasa hivi umebadilika, umeamua mwenyewe kutulia. Tukaona hata leo tukuite tukukabidhi huyu mkeo.
hali hali, unatamani hata ujivike kiutazi, nguo
Sawa baba?
Bwana Kombo, mimi nadhani umemsikiliza vizuri anko
Naam.
gizani huoni nuru ya mapenzi.
alichokisema. Ukweli ni kwamba sisi sasa hivi tuna imani kwamba wewe umebadilika na umekuwa mtu mpya.
Usilie, usije stress, una mtoto tumboni, ndo dunia
Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kukaa na mkeo. Tumeona ni busara kukabidhi mke wako.
mengi yanaumiza, ila picha moyoni, ugomvi kutwa mikwara, imefika unaletewa wakeweza nyumbani, pole mwana mkiwa, ni dhahiri umechoka, amekufika shingoni.
Isipokuwa yale yote ambayo sisi tuna imani sasa hivi umebadilika, hatuwezi tena kukubaliana tukija kuyaona yamejirudia. Umeacha pombe Kombo, tunakukabidhi tena mkeo kwa mara ya pili. Tuna imani kabisa kwenye mioyo yetu kwamba umebadilika kweli, ila kama utakuwa unatuigizia, hiyo sio busara.
Chumba naye ndo tegemeo lilobaki, ila anajali pesa tu, hakujali madarasa yaliyobaki na yakakuwezesha tu.
Mimi nimeshawahi kwenda kulalamika kwa mjomba juu ya matatizo yenu hapa ndani, lakini mjomba akaniambia kabisa yeye hawezi na husiki tena chochote juu ya binti yake. Mimi kama mimi nikajitolea kupambana na hili swala. Kwa Kunyata, nimetaka tuongee hapa kidogo, kuelekeza swala moja. Kwanza kabisa, kuanzia sasa hivi inabidi unanisikiliza mimi kwa kila kitu. Yaani ninachohitaji mimi na wewe tuwe kitu hichi kimoja. Kila ninachokuelekeza inabidi unisikilize na ufanye kama vile ninavyokuagiza. Kwa sababu kama mjomba wako nilishawahi kumwahidi kwamba mimi nitasimama na nitapambana kwa kila hali kuhakikisha haya mambo yanaisha. Kwa hiyo kitendo cha yeye kukufukuza pale, hiyo kwangu imekuwa ni kama furaha.
Ase, unawaza
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi utaishi hapa kwangu, utakaa hapa kwangu, kula, kulala, kila kitu mimi nitakuhudumia, na utaishi na mimi kama mke na mume.
pata mwenzako alikuamini, ucheze
Basi itakuwaje kuishi mke na mume? Sasa mimi majirani watanichukuliaje na tumbo hili?
Hapa hakuna cha watu watakuchukuliaje, hakuna swala sijui la mimba sijui na nini. Sikia nikwambie, mimi na wewe tutaishi kama mke na mume, lakini sio kwa kumaanisha. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani nia yangu mimi ni kumuumiza yule moyo. Yeye alikuwa anakunyanyasa kimwili, sisi tunamtesa kiroho yule. Mimi sitaki kuamini kama mmeo akupendi au anakuchukia. Sawa?
Sawa.
Na imani anakupenda na anakuhitaji sana kwenye maisha yake. Sasa tunakwenda kumuigizia. Umeshawahi kuigiza?
Maigizo yale na unaona kwenye video, lakini ndo sijawahi kuigiza.
Basi inabidi uwahi sasa hivi na ujifunze na ujue. Utaigiza wewe kama mke wangu mimi. Sawa?
Sawa.
Atakuja yule, anatambaa kama mbwa hapa. Yaani kuwa na amani, jiachie. Sawa? Ishi na mimi kama mume wako. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Huo ndio mpango ambao uliopo sasa hivi. Tutaishi hapa ndani, tutafanya kila kitu, maisha mengine yataendelea, lakini sisi tunakuwa ndani ya igizo. Muhimu tu ni kumtesa yule, kumuonyesha kwamba mwanamke anatakiwa aheshimiwe hivi, aishi hivi, akae hivi. Na imani kabisa atajirudi, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo jisikie uko nyumbani, nenda huko ndani kwako. Nenda ndani.
Aya, sawa.
Kama kuna kitu cha kupika pika, kuna vitu vya kupika pale utaviona. Kwa hiyo wewe tengeneza tengeneza vitu hapo, mambo mengine yaendelee, sawa?
Sawa.
Mimi natoka mara moja, nakuja sasa hivi.
tazi, nguo ulovaa inakukwaya, upo gizani huoni nuru.
Ehe, anko njoo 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 anko njoo.
Haya vipi?
Salama, habari yako?
Salama.
Yaani imekuwa kama bahati kukutana na wewe muda na wakati kama huu. Sijui umenielewa? Huu mguu unaoona hapa, huu ni wa kwako.
We, hebu nipe mguu wangu niende nao bwana. Kumbe mguu wangu unakaa na wewe.
Ndio.
Basi nauomba niondoke nao.
Ah, sina maana hiyo. Namaanisha huko nilikotoka nilikuwa nakufuata wewe nyumbani kwako.
Haya kulikoni? Nipe kaifa.
Kaifa ni kama ifuatavyo. Hatimaye yamefikia yale niliokuwa nayafikiria na kuyawaza kila siku kwenye maisha yangu.
Kuna nini?
Yule boya, yule mlevi mbwa, yule chapombe pale nyumbani amemfukuza mke wake kwake.
Hala, kwa hiyo yuko kwangu.
Sijamruhusu kuja kwako. Yule sasa hivi yupo kwangu.
Hey, we.
Ninachomaanisha kuanzia sasa hivi anko, kuhusu swala lolote la mwanao, kula yake, kulala, kuvaa na maisha mengine yote ya kawaida, achaneni nayo. Yule nitahusika naye mimi tu.
We.
Yule ataishi pale, atakula pale, kila kitu na chochote kinachomhusu yeye kuanzia sasa hivi nitahusika nacho mimi.
Hiyo hela hiyo hela. Sasa wewe kama unamtaka yule na ile hali yake vile vile umempenda baba, nipe mahali, unaleta barua, haina haja ya mshenga. Unaleta barua wewe kwenye bahasha iliyonona. Eh bwana, naichukua ile naenda kuila. Unataka kuleta mahali, kuleta barua. Eh bwana. Lete barua, mimi hela tu, mimi naangalia hela. Mimi mwenyewe hapa nilipo nataka nifikirie niende pale hospitali pale, nikauze filigisi, nikauze bandama, nikauze figo, nasikia zinauzwa. Eh bwana, manake mimi tangia nasoma, tangu chekechea mimi nafeli tu, nafeli tu. Figo isije ikafeli hapa, wakati kuna sehemu wanauza na wauzia tu.
Kwa hiyo bado unataka kuendekeza zile tamaa zako za kijinga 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 kijinga. Kwa hiyo mimi ninavyokuelekeza hapo unaona kama mimi namtaka mwanao niishi naye kama mke wangu. Mimi simtaki yule kimapenzi wala sihitaji awe na mahusiano na mimi.
Sababu unang'ang'ania kai kwako.
Mimi sina maana hiyo. Mimi nitamsaidia kibinadamu, nitaishi naye pale nyumbani kama binadamu mwenzangu ambaye anahitaji kupata haki zake. Hizo tamaa zako unazozileta hapa sasa hivi ndo hizo hizo ambazo zilikufanya wewe ukaingia kwenye hizo tamaa zako na kumsababisha yule mtoto mpaka sasa hivi anapata matatizo anayoyapata. Sijui umenielewa? Sasa nakwambiaje? Yule boy anamaanisha sasa hivi ndo atanijua mimi nani na nitamnyoosha safari hii.
Ala. Ah, sawa.
Kwa hiyo yule binti sasa hivi yupo kwangu, ataishi kwangu, kila kitu mimi ndo nitahusika. Haijalishi tumbo, haijalishi mke wangu, haijalishi ni nani yangu, lakini ataishi pale kwangu, atakaa pale kwangu, kila kitu atafanya kwangu. Jambo lolote litakalomkuta mwanao, hilo litanihusu mimi. Hiyo ni juu yangu mimi. Mwanao anaishi kwangu na ataishi na mimi kuanzia sasa hivi.
Usalama upo?
Usalama upo wangu wa kutosha tu, na nina mipango yangu na nina malengo yangu na najua mimi ninachokifanya. Kwa hiyo naombeni mniache, nitaishi naye mimi.
Ala, baba kama ni hivyo, bwana family life, family life. Bila kuacha wewe, family life baba, sawa eh? Haya. Bada bada, marhaba. Bwana.
Basi, mimi nashukuru kama umenielewa.
Upo gizani huoni nuru.
Ah. Shem.
Be.
Basi nikanajiuliza kwa ndani ukaenda wapi? Au kashaenda sokoni tena kuchukua chukua mazagazaga aje atoe kitu? Mbona umejikalia hapo mwenyewe unapunga upepo?
Nimetulia tu hapa.
Ah, vipi lakini unajisikiaje?
Najisikia vizuri, nashukuru Mungu.
Ah, okay. Sasa Shem, labda nikuombe kitu kidogo. Wewe unaweza kuwa una utaalamu sijui namna ya kusukasuka sijui hizi nini nywele.
Naweza sio sana.
Ah, hujawahi kujifunzaga sana. Ah, nataka nile msuko leo. Unajua sisi mabisho bwana. Pate pate msuko suko fulani hivi. Kipita pita hivi kidogo watu.
Yaani huyu jamaa huyu sijui niende nikajifunze boxer.
Sikia. Ucha pombe anakuja. Sasa cha kufanya, hem tufanye ule mpango. Chukua ndoo nenda bafuni.
Ah, sawa.
Nimtafute mwalimu wa karate, nitafute mwalimu wa judo, kung fu, vyote nichanganye pamoja. Alafu nikikutana naye tu napiga ngumi, yani akikwepa zinapunyuka nywele. Akikwepa zinapunyuka nywele yani. Nampiga ngumi nyingi za kila kabila, Kizalamu, Kimakonde, Kindengereko. Ah. Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako kumbe ni adui yako. Oh, wanaona gere, wanaona gere, wanaona gere, wanaona gere. Rafiki yako kumbe ni adui yako. Kikulacho kumbe kinguoni mwako. Wanaona gere, wanaona gere, wanaona gere, wanaona gere.
Ah, naona mahaba ndindindi au vipi? Hivyo kaka, unaona mimi sikuogopi nini? Mbona nichukulia hizi namna hiyo rafiki yangu? Unajua mimi nimelipa mahali hapo. Yao jamaa, mimi ningekuwa mchawi huyu, ningepala nguo minywele yake usiku, asubuhi anaamka na kipara. Alafu tuone sasa utapendwa na huyo wa kunyata. Hata kunyata, kumbe ulikuwa unapenda masharobaro, usingeniambia na mimi. Ah, sio vizuri hivyo. Mimi nena moyo sina jiwe. Jamaa sawa tu bwana. Na mimi nitafuga minywele mikubwa. Ah, mimi nitaumia hivyo hivyo na nafsi yangu. Ah.
Umeona sasa? Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ile ilikuwa chezo weye.
Kwa hiyo Bwana Kombo, nikutoe wasiwasi. Mimi sina mahusiano yoyote na mkeo. Huyu namuheshimu kama dada yangu, kama kijana mwenzangu. Lakini tulikuwa katika hali ya kukukumbusha na kukuelewesha kwamba jinsi gani unatakiwa uishi na mkeo. Sisi tunapenda sana mahusiano yenu, na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kupambania haya maisha yenu. Mimi nadhani umetuelewa wote tulichokisema, na tunakupa mkeo mkaishi kwa amani.
Kwa hiyo ina maana mlikuwa mkinichezea mchezo, ilikuwa sio kweli kwamba ulikuwa unampenda kweli mke wangu.
Chezo tu, ujanja ujanja. Nilikwambia mimi muuni, mimi muuni kweli kweli. Hata nimekutana na mtoto wa mjini hapa na yeye kajiongeza, bwana, mambo yakawa swadida kabisa. Sasa mwanangu, nakuomba umshike mkono, we mama mshike mkono mumeo. Bwana Kombo, leo nakukabidhi tena binti yangu ambaye nilipewa na marehemu dada yangu ni mlehe. Bwana, binti wa Kunyata Mchupila Diwenge. Mnarudiana tena leo, mkae kwa amani na furaha tele. Wakunyata Mchupila Diwenge ambaye kwenye ndoa yenu ulimbadilisha jina weye, bwana, ukamuita bila bia. Sawa eh? Wakunyata, uko tayari kuishi na mumeo?
Nipo tayari.
Uko tayari? Jamani, wewe cheleko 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 cheleko.
Ila angalizo. Angalizo. Bwana Kombo.
Ndio.
Isije kajirudia tena hii tabia. Kwa sababu yaliyotokea hakuna hata mmoja wetu alikuwa anapenda bwana.
Marhaba.
Sasa yakija kujirudia tena, sisi hatutokaa kimya tena. Hatutofunga safari kwenda sijui kwa mjomba kushtaki, sijui kwenda serikali ya mtaa. Tutalichukua jukumu sisi kama familia, kwa sababu tayari sasa hivi tumeshakuwa familia moja.
Kweli.
Yaani tutalisimamia kidete na hatutouliza.
Kweli.
Mimi nakwambia hivi. Chunga sana ndugu yangu.
Basi mimi nadhani jambo limeisha.
Labda tu mimi niwaondoe wasiwasi. Niliona hadha ya upweke na ndio maana na kabla ya kutaka kufanya mambo yote nilianza kwanza kuacha pombe. Na nafikiri hicho ndio kilikuwa sababu kubwa sana ya kuweza kumnyanyasa sana mke wangu. Na sasa hivi ataishi maisha ambayo mwenyewe hatoyategemea. Ataona kama vile amezaliwa upya. Kwa sasa mke wangu ataishi kwa amani kubwa sana.
Ebane, mara vidavi. Ebane,
Timia lilolipanga Mwenyezi. Kama ugonjwa basi ushaishiwa dozi, basi yafanyike maongezi. Yeah. Atabadilika tu pole pole.